Ana, lakini mimi nilifanya hivyo kwa sababu hofu yangu ilikuwa ni kukupoteza wewe. Niliamini kuwa nikikwambia utaniacha Ana.
Kuna tofauti gani sasa? Umeniumiza sana Kevi, tena sana tu.
Lakini nilipanga kukwambia ukweli Ana. Siku ile nilokupigia simu uje, nilipanga nikueleze kila kitu. Kwa bahati mbaya Sweet ndo alitangulia kufika na ukaja na kutusikia yale uliyoyasikia.
Oh. Siku zote ukiuficha ukweli, hutafuta njia ya kujionyesha wenyewe. Wewe Kevi umeuficha ukweli kwa muda mrefu na ndio maana umeamua kujidhihirisha.
Lakini Ana,
Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda moyoni umekwamia,
lakini Ana,
nami nimesalenda.
Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona
hakuna tatizo. Unaweza ukaendelea tu na mambo yako.
Naongea na Ana na sio wewe. Umenielewa?
Wewe umenikuta mimi nazungumza na Ana. Tafadhali unaweza ukatuacha tumalize mazungumzo yetu.
Kila kitu kipo sawa?
Ndio, usijali. Kwa nini uko hapa?
Nimekuja kujulia hali na kuhakikishia kama umekula na kumeza dawa zako. Si unakumbuka daktari alivyosema?
Ana, kumbe ulikuwa unaumwa.
Asante Kabil. Mimi nipo sawa, usiwe na wasiwasi.
Umekunywa dawa zako?
Amekwambia yuko sawa, kwani hujamsikia? Yuko sawa.
Kabil, naomba utoke kidogo na mazungumzo naye.
Okay, sawa.
Ni nani yule?
Umenisikia nimesema Kabil. Kabil.
Sawa, tuachane naye. Niambie, ulikuwa unaumwa?
Nipo sawa Kevi kama unavyoniona. Alafu mimi na wewe tupo kwenye mahusiano ya kutaka kujua nini kinachoendelea kati yangu.
Ana, tafadhali.
Ondoka nyumbani kwangu Kevi.
Ana, najua kwako itakuwa ni ngumu kunisamehe, lakini sitaacha kuomba msamaha mpaka siku utakayobadilisha mawazo yako.
Nyota huangaza kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza, hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda moyoni umekwamia, nami nimesalenda.
Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi.
Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi, niweke kuweke moyoni, niweke moyoni, kuweke moyoni. Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi.
Yule ni nani yule? Usiniambie nimepata mshindani. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Na inavyoonekana kuna kitu anakitaka kabisa kutoka kwa Ana. Isije ikawa tu anampenda. Inavyoonekana huyu anampenda kabisa jamani. Itakuwa mbaya sana kwangu. Na kama kweli anampenda anakuwa amekuja kwenye timing mbaya kuliko ubaya wenyewe. Mimi nimegombana na Ana ndo naanza kujitokeza jamani. Ulikuwa wapi siku zote? Ulikuwa wapi? Wanaume wengine sijui wakoje.
Ndo nini sasa mambo kwanza kumharibia mwanaume mwenzio? Unaona kabisa mimi nahangaika. Wewe unaona kuja kujichomeka hapa hapa. Ah. Kwani wanawake wameisha jamani huyu Mwarabu huyu? Ah. Anavyoonekana ni king'ang'anizi huyu. Yaani anaonekana haki ya Mungu anaonekana ni king'ang'anizi yani.
Hivi mpenzi, kwa mbali mtu anaweza akasema unywele wako. Kumbe umeweka mikia ya ng'ombe.
Labda kama wa mtu macho yake yana matege, ila kama anaelewa mambo ya wanawake atajua vizuri kama nimeunganisha na rasta.
Si mikia ya ng'ombe kabisa hii jamani. Ila wanawake hapo nashangaa umetoa 30,000 hapo.
Mwanamke anatakiwa matunzo.
Ndio kama hivi mpenzi wangu nakutunza jamani.
Ndio.
Nakupa hela.
Ila baby movie inachekesha.
Umeipenda?
Naipenda sana yani. Ndio maana kila nikifika hapa lazima niiangalie.
Kaone kaliko. Kwa hiyo unapenda movie tu, vingine upendi?
Napenda vyote.
Sawa mpenzi wangu.
Sweetie smiling face with three hearts.
Niambie.
Poa baby bwana, niache niangalie movie. Ah.
Kwa hiyo hutaki hata nikuongeleshe jamani?
Sasa mimi nataka ni concentrate na pale.
Sasa wewe umekuja kwangu au umekuja kuangalia movie?
Ushaanza gubu lako jamani.
Huu muda ni wa kucheza cheza. Mimi na wewe.
Kuna unichoki tu kila siku unacheza na mimi.
Na kuchokaje jamani?
Sweetie smiling face with three hearts.
Sweetie anasumbua.
Mbona upokei?
Taongea naye baadaye.
Sawa. Kwa movie na story sasa, yote story una.
Mimi niko busy na movie bana baby. Una ule dada jamani. Sasa pale kumemwangusha nini? Ila si wanawake ni wazembe. Tumelegea legea yani.
Ah, kumbe mnajijua eh?
Sweetie smiling face with three hearts.
Baby. Si upokee tu.
Ah, baby huyu wewe mjui tu anasumbua kama nini? Halo. Poa, niambie. He, kuna nini tena? Sawa.
Anasemaje?
Anataka niende kwake.
Kwani huyo rafiki yako hajui kama wewe una maisha? Kila saa simu. Tukikaa kidogo simu. Kwani hawezi kufanya vitu bila wewe?
Lakini baby, haya umeyataka wewe. Kwa sababu mimi rafiki yangu namjua vizuri na ndio maana nilikuwa sitaki kupokea simu. Lakini ukaniforce. Pokea, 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 pokea. Aya, nimepokea sasa, umeona?
Sawa. Sasa hakuna kuondoka.
He? Sasa mimi natuje kwenda jamani? Wakati umeona mwenye hapa nimepokea simu na nimemwambia anakuja. Bora hata nisingepokea kweli. Sasa nadhani mimi atanichukuliaje?
Mimi sijali atakuchukuliaje. Lakini inatakiwa ajifunze kupambana na maisha yake. Amejaribia mwenyewe na sasa pambane na maisha yake. Sio kuharibia watu starehe bana.
Lakini yule mimi ni rafiki yangu. Baby, naomba niende mara moja. Nikajua nini kinaendelea then nitakufahamisha.
Mimi nataka kukaa na wewe na sio kupigiwa simu.
Utamwambia rafiki yako huwezi kwenda.
Sasa hiyo italeta picha gani jamani?
Italeta tu picha, ila hapa hauondoki.
Babe, kumbuka yule ni rafiki yangu. Kwa nini tugombane kwa jambo dogo lakini?
Hii sasa imekuwa shida. Mbona hii mimba inataka kunipelekesha? Kila siku inakuwa na usumbufu mpya. Kara gani?
Ni rafiki yako, lakini bado ni mtu mzima. Kwa nini anaidekeza? Eh? Kwa nini? Sitaki urafiki kama huo mimi.
Babe, haina haja ya kugombana. Naenda tu mara moja.
Wewe sasa utachagua moja. Mimi kwanza ama huyo rafiki yako?
Yamekuwa hayo.
Ndiyo. Utachagua nani muhimu kwako.
Basi sitagombana na wewe. Namtumia ujumbe namwambia nimekwama. Umefurahi sasa.
Hayo ndio mambo sasa.
Ila sometimes wanaume mnakuwa kama watoto. Mnapenda kushindana.
Wewe unafikiri nani asiyependa kudekezwa? Apambane na mapenzi yake, asituharibie starehe zetu. Au sio baby?
Ila baby.
Nini sasa?
Halo James.
Halo madam.
James, na shida mara moja. Unaweza kunisaidia kwa haraka?
Unasema?
Nina shida.
Hakuna shida madam boss. Mimi na wewe tena.
Sawa, unaweza kaja nyumbani kwangu? Kuna kitu nataka nikuagize njiani.
Sawa, mara moja basi.
Sawa. Yaani huyu James ni bora kuliko anayejiita rafiki, wala huyu baba mtoto.
Nani huyo?
Bosi wangu anataka niende ofisini mara moja.
Saa hizi?
Ndiyo.
Lakini leo ni siku ya ofu. Na umenikataza mimi nisiende kumwona rafiki yangu ili tu tukae wote. Alafu wewe unataka uniache uende kazini.
Haina haja ya kukasirika mpenzi wangu. Na nimeshakwambia nategemewa sana pale kazini kwetu. Yaani bila mimi mambo hayaendi kabisa. Unaona sasa, hapa sipo siku moja tu, lakini mambo yameshakwama. Washaanza kunitafuta.
Kwa nini wasikuache ukapumzika lakini?
Mpenzi wangu, inatokea kujivunia mmeo naaminika kazini. Na sio kukasirika.
Mume wangu?
Ndiyo, Suzi. Kwani wewe hutaki kuolewa na mimi? Wewe ni mwanamke wa maisha yangu. Na nina mpango wa kukuoa kabisa. Au wewe hautaki?
Nataka, lakini sikujua kama unafikiria kunioa.
Nitakuoa mpenzi wangu. Kwa hiyo endelea kuzoea jina la Mrs. James. Nisubiri, naenda ofisini. Sintokaa. Nikimaliza tu narudi nyumbani haraka. Sawa mpenzi wangu?
Sawa.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Nakupenda mpenzi wangu. Nilijua tu, yani niende kazini usinikumbatie.
Usichelewe.
Sichelewi mpenzi, nikimaliza tu chapu narudi.
Kama ulikuwa unanipenda sana, kwa nini umeniumiza kiasi hiki hivi? Nakupenda sana, lakini ngumu kuamini tena.
Kulikoni tena?
Nimekuletea chakula.
Kabilu, nipo sawa sasa hivi. Haina haja kuja kuniona mara kwa mara na kuletea chakula.
Nina hofu kubwa sana juu yako. Angalau niache nikuhudumie mpaka pale utakapopona.
Nipo sawa Kabilu, nimepona. Naweza kujiangalia mwenyewe. Nashukuru kwa kujali kwako, lakini inatosha.
Kwani vibaya kuwa na hofu juu ya rafiki yangu? Hmm?
Nisikilize Kabili, ni
Hapana. Unaumwa na unahitaji mtu wa kukuangalia. Unadhani naweza kukuacha nikijua unaumwa na nikaendelea na kazi zangu kweli? Nina hakika hata wewe ungenifanyia hivi kama ni mimi ningekuwa katika hali kama yako, au ungenitelekeza. Unaona, niache nikuhudumie mpaka pale utakapokuwa sawa, kisha utanifukuza.
Karibu.
Ona alichokinunua leo.
Umenunua nguo za mtoto?
Ndiyo, si ni nzuri, si ndio?
Lakini mke wangu, ujauzito ndo kwanza, bado mdogo, na hata mtoto hatujajua ni jinsia gani. Why unafanya hivi?
Mume wangu, maandalizi wakati wa ujauzito ni muhimu. Hata hivyo, nimenunua nguo ambazo zinavaliwa na mtoto jinsia zote. Si umeona mwenyewe? Si ni nzuri eti? Mtoto wetu atapendeza. Sijui atafanana na wewe au atafanana na mimi mama yake.
Na uhakika atafanana na wewe.
Hawezi kufanana na mimi. Mimi sio mama yake, sijambeba tumboni mwangu.
Emi, anaweza sifanane sura na wewe, lakini akafanana nafsi na wewe, kwa sababu unaweza ukawa hujambeba tumboni mwako, lakini ukawa umembeba moyoni, na akizaliwa utakuja kumlea wewe, mke wangu. Kwa hiyo ni lazima tu atafanana na wewe. Copyright.
Basi sawa, lazima atafanana na mimi. Nina uhakika atafanana na mimi.
Vipi, umeshiba?
Mm.
Pole.
Asante sana Kabila.
Unaona sasa, nisingekuja ulikuwa huna mpango wa kula wala wa kunywa dawa.
Mimi sio mzembe kiasi hicho Kabila. Ningekula tu.
Muda gani? Wakati muda wa kunywa dawa ulikuwa unapita.
Ningeamka na kuandaa chakula. Lakini asante sana kwa kujali kwako Kabila.
Ana, nakujua kwa kipindi kirefu sana na tumewahi kuwa wapenzi. Kwa hiyo nakujua vizuri. Katika kipindi hicho chote sijawahi kuona ukiwa na mawazo kiasi hiki. Mpaka kufikia hatua unaacha kula na kukimbiza hospitali. Muda wote nakuona na mawazo. Afya yako inapungua kwa haraka sana, tofauti na nilivyokuona kwa mara ya kwanza. Hebu niambie, nini kinakusumbua? Ni kuhusu yule mwanaume niliyomkuta? Ni nani hasa? Ni mpenzi wako? Mmeachana au?
Eh, oh, oh, ha, yeah, yeah, ha, yeah, yeah, ha, yeah. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda moyoni umekwamia, nami nimesalenda.
Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi.
Basi ridhika